Alhamdulillahi alhadi man istadahu alwaqi man ittaqahu alkafi man taharra ridahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju bi alfawza yawma alqahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wahtada bihudahu wasallam tasliman kathira. Watukufu wapenzi wasikilizaji, watazamaji, karibuni tena katika mkao wetu huu tuweze kuyaungisha maudhui yetu insha Allah, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe kwa maudhuu kama haya. Tumetaja namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuachia zile picha na sura za wale wakale wetu wema katika manabii na waja wake wema, namna walivyojifungamanisha na jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au jambo la kuleta dua. Bali Allah tabaraka wa Ta'ala akafanya kwamba wale waja ambao wana sifa kama hiyo ya kwamba wao watu kila wakati ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ya Allah, watu Allahumma Allahumma kila wakati, Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla. Wao ni watu Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tafata ainin asli li shani. Yani wale watu wenye sifa kama hizo, Mwenyezi Mungu akawapa ubora kiasi kwamba amuhimiza Muislamu, mimi na wewe mtazamaji, kwamba iwe ndio watu anaojifungamanisha nao kwa siku yake, watu wenye kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Angalia katika surati Al-Kahfi, asema Allah jalla sha'nuhu, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, na uisubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wakitaka tu radhi ya Mwenyezi Mungu. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala jicho lako lisiwaruke watu hao kwa kutafuta pambo na starehe za maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniamrisha mimi na wewe kusubirisha nafsi zetu katika mikao kama hiyo na pamoja na watu wenye sifa kama hiyo ya kwamba wao watu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao humuomba Mola wao wakati wa mchana, wakati wa usiku, yuriduna wajhahu, wakitaka radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mangapi ambayo tuyataje ndugu yangu mtukufu kuhusiana na fadla na makana ya jambo hili la dua? Fallahu jalla wa ala imtadaa al-anbiyaa was-salihina min ibadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu manabii na waja wema na watu wema katika waja wake. Kwa nini? Liinayatihim bidua wa ihtimamihim bihi, kwa kule kuchunga kwao kujishughulisha na dua na kule kuipa kwao umuhimu jambo la dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu waja wake katika Qur'ani, awathibitishia penzi lake, akiwatangaza waziwazi kuwa vipenzi vyake, bali watu ambao wajifungamanishe nao kwa kule kujishughulisha na jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kujikurubisha kwa Allah Jalla Jalaluhu kwa kuleta dua. Mara ngapi mwenzangu, mimi na wewe, ambapo twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukama watu ambao wametoshelezwa katika dunia yao na akhera wao washapewa hata bishara pia ya kwamba wao wamefaulu. Kumbe sisi ni watu ambao tuna matatizo kila sampuli. Kumbe sisi ni watu ambao Tuna hajati nyingi ambazo hazina idadi, huwezi kuzidhibiti kihesabu. Matatizo yale ambayo yatuzingira peke yake ya kidunia hayana idadi, na yale makubwa zaidi ya akhira nayo ndiyo ambayo hayasemeki. Ni watu sisi wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala atangaza mapenzi yake na ubora wa waja wake kwa sababu ya kujishughulisha kwao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile iltijai yao ilivyokuwa nzuri, ule mwelekeo wao na kukimbilia kwao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Tabaraka wa Ta'ala akaelezea katika aya kama zile ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala istajaba lahum, aliwaitikia walipokuwa waoni waja ambao wana tabia kama hiyo ya kila wakati amuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakosi vipindi ambavyo ni vya kuleta dua, kunyanyua mikono yake akakumbuka ule uhitaji wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba istajaba lahu, mwenyewe amewaitikia. Wa annahu Subhanahu wa Ta'ala yujibu man da'ahu, na kwamba yeye hawachi Mwenyezi Mungu kumuitikia, kumjibu yule mwenye kumuomba. Si kama kumuomba kiumbe chake. Kiumbe wake waweza muomba akakupa ama akunyime, tena basi akakunyima bila sababu yoyote ya kukunyimia, ama akakupa na kumbe hata hufai kupewa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yujibu man da'ahu, yeye mwenyewe amechukua ahadi ya kumjibu yule mwenye kumwomba. Wa yu'ti man sa'alahu, na humpa Allah jalla jalaluhu yule mwenye kumwomba. Wala yaruddu mu'minan najahu, wala hamrudishi tu mtupu mu'min pale anapomnong'ona akamwita. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mu'mini anapomuomba akanong'ona kwake, ya Rabbi, ya Rabbi kadha wa kadha, Allahumma kadha wa kadha, ya Rabbi kadha wa kadha, ya Allah kadha wa kadha, basi Mwenyezi Mungu la yaruddu mu'minan najahu, hamrudishi mtupu mu'min pale anapomnong'onea, pale anapomuomba akamuita. Yeye mwenyewe ndiyo aliyosema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni, niombeni na mimi nitawajibu, niombeni na mimi nitawaitikia. Tofauti kabisa na yoyote yule ambaye tutamuona na kumjua katika viumbe vyake Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu, hakuna mwanadamu ambaye aweza kuambia niombeni jamanini, mnapokuwa na matatizo njooni bwana, mnapokuwa na matatizo. Lakini Allah tabaraka wa taala awaita waja wake wamuombe Allah tabaraka wa taala, na yeye mwenyewe atawaitikia. Wakala rabbukum ud'uni astajib lakum, ni ahadi yake yeye mwenyewe Allah jalla jalaluhu ambayo ameiweka na wala haivunji hata kidogo. Amsubiri mja wake aweze kuomba, ya Rabbi, ya Rabbi, Mola wangu, Mola wangu kadhaa wa kadhaa, Allahumma kadhaa wa kadhaa. Siku zote Muislamu katika siku yake asikose vipindi vya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ajitengee katika baadhi za usiku akinong'ona na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la dua. Jiulize, ni lini mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua? Mbali ya swala, mbali ya ndani ya swala kule kusema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, mbali na ile dua tunayoleta katika swala. Jiulize kwamba ni lini mimi nishawahi kukaa kitako nikanyanyua mikono yangu kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin asli li shani kullahu la ilaha illa anta rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Jiulize kwamba ni lini nimewahi kuketi mimi nikainua mikono yangu Kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nkawa mimi nambembeleza juu ya yale madhambi yangu niliyoyafanya nisamee, nkawa mimi nambembeleza anithubutishe juu ya Uislamu, anifishe juu ya Uislamu, ikawa mimi nambembeleza Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala anihifadhie wanangu wabaki katika imani ambao ni sahihi na suluku za dini ya Uislamu, aongoze na mke wangu au wake zangu. Lini ambapo wewe ushaketi ukawa wewe umeombea wake zako, ukaombea na wazazi wako, ukawaombea na Waislamu wenye matatizo na rafiki yako na jirani yako, waweza kukuta kwamba mambo haya au amali kama hii ni nadra katika maisha yako kuwa ni yenye kutokea. Sasa siku zote sheitani naye humfanyia mtu badili kiasi kile ambacho utakiwacha katika yale ya kujikurubisha nayo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sheitani hufanya haraka ukimbia amfanyie badili yule mwanadamu. Wangapi wamefanyiwa badili? Watu ambao twaswali nao, watu ambao twafunga nao, lakini wamefanyiwa badili. Ana matatizo, apata mtu amshauri, amwambia nenda mahala fulani kuna kaburi, hilo kaburi hapo ndani kuna shekhe. Watu hapo husema matatizo yao na matatizo yakatatuka, mashallah, alhamdulillah, yakatatuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kunao Waislamu ambao kilio chake na dua yake ni mbele ya kaburi, apapase kaburi lile aliye, na hapo ndiyo yuko na unyenyekevu kushinda anapozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sijida. Mwite katika kaburi, hili ni kaburi la Sheikh, hili ni kaburi la imamu wetu, hili ni kaburi la walii. Wengine wana imani zao za kusema kwamba sijui huyu sharifu, yani asmaun samaitumuha antum wa abaukum, sharifu cheo hichi ampewa nani? Huyu ndio babu yake ni mtume, babu yake ni mtume. Basi mumeona amewaletea hiyo nini birth certificate yake. Huyu mjomba wake ni Mtume Muhammad, kwa hivyo kaburi lake hakuna ubaya huko. Kama nani alisema hayo? Nani ambaye ana ukoo wa karibu na mtume zaidi ya Sayyidina Ali? Nkina nani ambao wanakwenda kaburini kwa Ali kwenda kuomba? Basi kama mtu akiwa na ukoo na mtume, basi watu wangekwenda kwenye kaburi la mtume wakaomba hapo wasa, au yeye mwenyewe akahusia njoni kaburini kwangu mkiomba huku. Ndugu yangu mtazamaji, sheitani humfanyia mwanadamu badili pale yeye mwenyewe anapoacha lile la kheri alilowekewa na Mungu. Tukutane tena mtazamaji mtukufu katika mkao mwingine insha Allah, panapo majaliwa yake Maulana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.